Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
E bana, ile dabi ya Kariakoo ndo imeweza kutamatika kwa staili hiyo, Dar es Salaam Young Africans wakiandika ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa dakika ya 44 ya mchezo na Bernard Morrison BMW3 akitumia ule mkwaju wa faulu aliweza kukwamisha kwenye kimya na kuifanya Dar es Salaam Young Africans ikaweza kuondoka na ushindi. Ukitizama takwimu za mchezo, Simba Sports Club walimiliki mpira kwa asilimia 46, 56, Dar es Salaam Young Africans asilimia 44, wakati mashuti yaliyolenga lango kwa upande wa Simba yalikuwa manne, lakini mashuti yaliyolenga lango kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans yakiwa mawili pekee. Lakini mwisho wa siku Simba Sports Club wakapata kipigo hicho cha bao 1-0. Mchambuzi maarufu kutokea Azam TV Ally Kamwe ambaye alikuwa kwenye sessions na Ally Mayai Tembele waliweza kuzungumzia mchezo huu kwa kina kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea katika dakika 90 za mchezo. Lakini Ally Kamwe, kama uliweza kumsikiliza kwa makini, aliweza kuchambua goli jinsi ambavyo liliweza kutokea na akasema kwamba golikipa Aishi Salum Manula hakuwa ni miongoni mwa watu ambao wa kutupiwa lawama, bali alikuwa akitakiwa kutupiwa lawama ni Jonas Gerard Mkude. Hebu tulitizame goli hili alafu tusikilize anachokisema Ally Kamwe.
PM33 Bernard Morrison bado. Mwamuzi asema ni foul, free kick eneo zuri.
Aishi Manula anamwambia sogea kulia.
Bernard Morrison! Bernard Morrison anabadili scoreboard, free kick ya viwango vya kimataifa. Anakwenda kutambana kwa Beni, nimewapa hiyo, chukua chetu chetu chetu, tumewachetua. Wako wapi Simba? Bernard Morrison wakati wa JPM anapunga mkono akamwambia mpo. Wananchi wananyanyuka hapa kushangilia bao la kuongoza. Manula amebaki anashangaa, hana cha kufanya. Tazama, ameangalia mpira unakwenda, akasema bye. Mpira ule ndani ya kinyao, 1-0.
Kasi ya mpira ilikuwa ni mita mingi sana kutokea nje ya 18.
Yes, hilo ndo goli pekee ambalo liliweza kufungwa katika mchezo huo na likaipa Dar es Salaam Young Africans ushindi wa bao 1-0. Sasa point ya mchambuzi huyu wa Azam TV Ally Kamwe alisema kwamba ni ile rafu ambayo aliicheza Jonas Gerard Mkude, kiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam, ndiyo kosa kubwa ambalo ameweza kulifanya Mkude katika ushindi huu ambayo Yanga wameweza kupata. Kama ulifuatilia kabla ya rafu ile ambayo alimchezea Bernard Morrison, kuna rafu nyingine ambayo Mkude aliweza kucheza dakika chache zilizopita na ikaweza kumpatia kadi ya manjano kwenye mchezo huo, lakini pia dakika zilizofuata ndo akaweza kucheza rafu hiyo ambayo iliweza kuipatia Dar es Salaam Young Africans faulu ambayo Bernard Morrison aliweza kuikamisha kwenye kimya. Sasa kwa mujibu wa Ally Kamwe, yeye alisema kwamba kulikuwa haina haja ya Jonas Gerard Mkude kuweza kucheza faulu ambayo ameweza kuicheza na kuifanya Yanga iweze kupata free kick eneo lile ambalo lilionekana kuwa ni eneo la hatari kwa kucheza mpira wa aina ya free kick kuliko ambavyo ni eneo hatari kwa mtu kuwa na mpira, kwa sababu Bernard Morrison wakati anakokota mpira alikuwa hajaliface goli la Simba Sports Club. Kwa hivyo basi ingekuwa ni ngumu kwa yeye kupiga mpira wa aina yoyote ambao ungekuwa na madhara kwa upande wa Simba Sports Club. Lakini alichofanya Mkude kumchezea faulu, akampa nafasi ya kuliface lango la klabu ya soka ya Simba kwa adhabu hiyo ya pigo la faulu, ndo kitu ambacho kikaweza kuiandikia Dar es Salaam Young Africans bao pekee ambalo limeweza kuwapa alama tatu muhimu katika mchezo wa watani wa jadi. Kwa unaweza kuona jinsi gani ambavyo kwenye mchezo mzima halijapatikana kosa lingine kama ambalo aliweza kulifanya Jonas Gerard Mkude, kosa ambalo liliweza kuwapatia Yanga bao pekee katika mchezo huo. Kwa hiyo Ally Kamwe aliweza kuona kosa hili kwa sababu kumekuwa na tamaduni mbalimbali za kulaumu magolikipa endapo mambo kama haya yanaweza kutokea, na watu wengi walishaanza kuhusiana kumtaja Aishi Salum Manula kama amefanya uzembe, lakini ukitizama ile faulu jinsi ambavyo iliweza kupigwa, tunaona hata kwenye mechi za Ulaya ni ngumu sana kwa golikipa kujaribu kuicheza faulu kama zile. Ni bahati inakuwa endapo mpigaji anakuwa ametengeneza mahesabu yake vizuri katika kupiga mpira ule wa adhabu ndogo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimeweza Kutokea na ndo kitu ambacho kinaonekana kuigharimu Simba Sports Club, japo walijaribu kutengeneza nafasi. Tumeona kipindi cha pili ambapo walijaribu kutengeneza nafasi, mpira ulikuwa mzuri, wakijaribu kucheza kwa falsafa yao jinsi ambavyo inaweza kuwaelekeza, lakini mwisho wa siku matokeo ya kuumiza sana kwa upande wa Simba Sports Club na mashabiki wake ni bao 1-0 kwa upande wa Yanga wakiweza kuibuka na ushindi huo. Kwa hiyo matatizo ndo haya, changamoto ndo hizi, mpira wa miguu unakuwa namna hii kwamba lazima mpinzani aweze kufanya makosa ili yule ambaye anapata nafasi ya kutumia hayo makosa aweze kuweza kuja kutumia makosa hayo na hatimaye kuweza kupata ushindi. Lakini kitu kingine pia kinachoonekana ku raise concern kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba ni jinsi gani ambavyo mwalimu Sven Vandenbroeck anaweza ku raise plan B pale ambapo plan A ya mchezo wake unaweza kufeli. Ukitizama kipindi cha kwanza Simba Sports Club wanaonekana pengine kucheza vizuri kuliko kipindi cha pili, wakati kipindi cha pili Simba ndio walikuwa nyuma kwenye kupoteza mchezo, walikuwa nyuma tayari kwa goli 1-0. Kwa hiyo ilitarajiwa pengine kipindi cha kwanza mwalimu Sven Vandenbroeck angekuja baada ya kumalizika na kuwa yuko nyuma kwa bao 1-0, basi angekuja na plan B katika kuhakikisha kwamba anapata matokeo katika mchezo huu, kitu ambacho kilionekana kuwa changamoto na tukashuhudia kipindi cha pili Simba wakitengeneza nafasi lakini kuziconvert zile nafasi kuwa magoli ndo kitu ambacho kimeonekana kuwa kigumu kwa Simba. Alianzisha washambuliaji wawili John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere, lakini tukashuhudia baadaye akiweza kumpunguza Meddie Kagere na kumbakisha John Raphael Bocco ambaye alionekana mipira ya juu kutafutiwa, lakini hakupata nafasi ya kubadilisha mipira yote ya juu ambayo alikuwa anapigiwa kuweza kuwa magoli. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimeonekana kwa mwalimu Sven Vandenbroeck, sabu ambazo alizifanya hazijaleta mabadiliko makubwa ambayo yalitarajiwa na wanasimba. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinaweza kuonekana kwa upande wa mwalimu Sven Vandenbroeck kuweza kukosa plan B, lakini pengine ni kutokuwa na ile squad depth ya wachezaji ambao pengine wangeweza kupata nafasi ya kuweza kucheza kwa mfumo ambao mwalimu Sven Vandenbroeck anaweza kuendelea. Ukitizama kwenye benchi la klabu ya soka ya Simba kulikuwa na wachezaji kama kina Gerson Fraga Vieira, Sharaf Eldin Shiboub, kina Hassan Dilunga ambaye aliingia kuchukua nafasi, lakini pia kulikuwa kuna mtu kama Kennedy Wilson Juma ambaye naye aliingia kuchukua nafasi, bila kusahau wachezaji kama kina Ibrahim Ajib Migomba na baadhi ya nyota wengine kina Beno David Kakolanya ambao hawakupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo unaweza kuona kwa nature ya game plan ya mwalimu Sven Vandenbroeck alikuwa ana mchezaji mwingine ambaye unamuona alimwacha kwenye bench, angeweza kuja kumpa matokeo ya alama tatu muhimu kwenye mchezo huu wa watani wa jadi. Kwa hiyo kitu ambacho kimeweza kuonekana ni hivyo, Yanga wamekuja na plani yao A ambayo imeweza kufanya kazi kwa 100% kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili, na tumeweza kuona kipindi cha pili wakikosa baadhi ya mabao dakika za 90, wakigonga ile mtambo wa panya katika dakika za mwishoni mwishoni. Kwa hiyo unaweza ukasema hivyo, game plan ya Dar es Salaam Young Africans imefanya kazi kwa asilimia ambazo zinaweza kutosha, wakati game ya mwalimu Sven Vandenbroeck game plan yake ikiweza kufeli na kuonesha jinsi gani ambavyo amekuwa pengine na mapungufu aidha ya wachezaji ambao wana fit kwenye mfumo wake ama yeye mwenyewe mbinu zake haziwatoshi nyota ambao wanapatikana katika kikosi cha Simba kutokana na kutokuwa na plan B kwa style ambayo amekuja nayo katika mchezo wa watani wa jadi kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Lakini yote kwa yote mchezo ndo ukamalizika kwa staili hiyo, Simba akipoteza mchezo mara baada ya miaka mitatu takribani, anapoteza mchezo wa dabi ya Kariakoo. Mara ya mwisho kama utakumbuka ilikuwa ni mwaka 2016 17, msimu ule ndo Simba Sports Club aliweza kupotea kwa idadi ya mabao 2-0 mpaka msimu huu wa 2020, 2019 2020 Simba Sports Club ndio wanapoteza tena dabi ya Kariakoo kwa idadi ya bao 1-0. Kwa hiyo hapa katikati wana Simba wengi walikuwa wameshazoea kupeta tu kwenye dabi za Kariakoo, ni either watoke sare ama kushinda michezo ambayo ilikuwa inakuja, lakini msimu huu wakakutana na kichapo hichi cha bao 1-0 kutokea kwa watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Hem, niachie mawazo yako kuhusiana na uchambuzi wa Ally Kamwe kuhusiana na goli ambalo Yanga wamelifunga. Unahisi makosa yalikuwepo kwa Jonas Gerald Mkude ama hakuna wa kulaumiwa Katika goli lile ambalo liliweza kufungwa na Bernard Morrison. Lakini pia niachie mawazo yako kuhusiana na uwezo ambao anao kocha wa Simba Sven Vandenbroeck. Unahisi mwalimu anaweza kulaumiwa kwa matokeo haya mabovu ambayo Simba ameweza kuyapata kwenye mchezo huu dhidi ya watani wa jadi, ama waache tu mambo yaende kama jinsi yalivyo?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Ally, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.